Wakizungumza katika mkutano wa kukusanya maoni huko Mkokotoni, wanasheria wa tume hiyo wamesema marekebisho hayo yataweka mrithi na mmiliki wa ardhi endelevu hata kama mmiliki atafariki au kupata matatizo mengine. Amefahamisha kuwa uhaulishaji wa ardhi kwa jumuiya, taasisi au mtu binafsi ni vyema ufanyike kihalali kwa kufuata sheria zilizopo ili kuepusha migogoro ya ardhi.
Mtu anaweza akajihalifu, anaweza asisikie asipate, lakini akaonekana hana makosa, kwa sababu sheria imedhibiti makosa ni hivi na hivi na hivi. Sasa sisi baada ya kukaa tukaona kwamba hii sheria ina baadhi ya mapungufu. Haya mapungufu hatukukosa sisi tuyaseme kwenu, ilivyokuwa sisi tutakuwa tukusikilizeni nyinyi, lakini tukaona hapana, na sisi tukwambieni yale tuliyoyaona.
Cha kisheria sisi tutafahamu vipi? Na ndio maana document hii tumejua wengi wenu hizi hamtuzifahamu, tukaandika na Kiswahili.
Wakichangia mswada huo, wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja wamesema watu wengi hawana uelewa juu ya sheria mbalimbali, hivyo wameomba elimu zaidi itolewe hasa maeneo ya vijijini.
Basi kuweko na muda kwanza, basi wajengewe uelewa. Hiyo ni kifungu chengine, kwa sababu waelewe pia kati ya kuuza, kukodisha, kurenew, mambo kama hayo.
Kwa sababu pia amefikiria inawezekana mtu akaja akakosa haki yake kwa sababu ya kutokusikia, ingawa haitozuia.
Mingi hapo kwamba ambao kwamba ilikuwa katiba hii haitambui, lakini mimi nilikuwa chini huku.
Kwa sababu kitafsiri ya neno hili inatafsirika kama vile kuterminate.